Luo homestead.
This was for the Luo community.
Aha.
Ukiangalia kwa Luo, nyumba ya the first wife kuna wenye inakaa, si ndio?
Ah.
Kuna wenye wanasemanga iko na balcony, wenye wanasemanga ni corridor.
Aha. Aha.
Yeah. Unaweza sema ni nini?
Mi nikiangalia naona ni kama inakaa ni corridor.
Yeah. But yeah, ni corridor. Wacha tu assume ndio ilikuwa balcony za kitambo.
Balcony ya kitambo.
Yeah.
Aha.
So hiyo balcony inaonyesha that the Luo, they are pride.
Aha. Aha.
Hiyo kiburi yao si ati imeanzia sahi.
Kutoka kitambo ilikuwa.
Hata kitambo ilikuwanga. That why unapata hiyo nyumba ya the first wife ilikuwa inatengenezwa hivyo.
Aha. Aha. Okay.
Yeah, just the main reason why ilikuwa inatengenezwa hivyo ni hiyo their blindness.
Aha.
Kujionyesha tu. Tena.
So ni ya looks, yani ya kuonyesha first wife, because I can see first wife heart is different to the second wife.
Yeah.
Second wife haina hiyo balcony something.
Kuonyesha hiyo ni special.
Ah, okay.
Yeah, then ilikuwa inatumika namba 2 tena in case tuseme their cattle hawatoshi kwa hii fence, wengine wangeingia huko.
Aha. Aha. Aha.
Wanafungua huko ndio hizo ma corridors.
Oh, kwa kona sasa kwa the corridors. Okay.
Then in Luo, tuseme the second wife ako na wageni.
Aha. Aha.
Hao wageni wakikuja direct waende kwa the second wife.
Aha.
Wanakuja kwanza kwa first wife ndio wanatulia hapo.
Aha. Aha.
Then the first wife ndio ana alert the second wife, then second wife anakujia wageni wake.
Aha. Okay.
Yeah. So the first wife alikuwa na authority zote yani, all the powers.
Aha. All the powers.
Yeah. Then hapo ukiangalia nyumba ya mzee ilikuwa inakaa huko nyuma.